Mungu wangu, nimejua thamani, thamani
Nimejua thamani ya pendo lako,
ulivyonipenda tangu mwanzo, ndio maana leo nimeinua mikono yangu Bwana, nimejua thamani peke yako.
Nimejua thamani ya pendo lako,
Thamani ndio maana
ndiyo maana ninakuabudu.
Tafakari upendo wa Mungu jinsi alivyo, mwambie nimejua thamani Bwana,
Nimejua thamani ya pendo lako,
thamani ndio maana
ndiyo maana ninakuabudu.
Vifaranga na kisha vinakuwa, na hata anapokuja adui mwewe vikiwa chini ya mbawa, mwewe hawezi kuwapata. Utuatamie Bwana. Tunakamata maanga yote ya adui muovu na mawakala wake, hawana nafasi. Tunaenda kinyume na Lewiathani ambaye huwa anazuia upako na uelewa kwetu, hasa juu ya neno lako. Ututawale Bwana, wewe mwenyewe mbele yetu, ukituongoza nyuma, ukitulinda juu na chini, kulia na kushoto, ukitusetiri. Tamalaki kabisa katika viwanja hivi, we mwenyewe uvisafishe kwa maji yaliyotoka ubavuni mwanao Yesu Kristo na kuvitakatifuza kwa damu yake takatifu, ili wewe uzidi kutukuzwa nasi tupate wokovu na ishi na kutawala daima na milele. Na taifa la Mungu tuseme kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunataka tuone juu ya laana. Juu ya nini? Watu wanasema hamna tena laana. Ni kweli, pale Kalvari Yesu alishamaliza, alimmaliza yule adui mwovu, lakini hakummaliza katika maana ya kumuua. Alimmaliza zile nguvu ambazo sisi tusingeweza kupambana nazo tena. Aliweka uzio mbele yetu tusimwone Mungu tena, kwamba tukikamata, akitukamata tunatoka wapi, tunatoka tokaje, tunaendaje, huo ufahamu. Kwa hiyo Yesu alienda pale msalabani akakongomelea vile vyote ambavyo alitukamata navyo. Lakini baada ya pale, pamoja na kuangamiza laana zile, hasa laana ile ya kale ya kumkataa Mungu na kumkubali shetani, alipoiangamiza kaiondoa ile laana. Lakini haina maana kwamba leo ukirudi katika vitendo vya kusababisha laana haitakupata, kwamba leo ukifanya vitu ambavyo vinaweza vikaleta laana, laana itakupata tu. Lakini pia ukifanya kitu cha kuvunja ile laana, laana itavunjika. Kwa hiyo tunataka tuone leo huyu mdudu huyu anaitwa laana na vyanzo vyake ni vipi na tufanyeje ili tuondokane naye. Tutaona na athari zake. Kwa hiyo andika hivi kwamba imani thabiti, title yetu leo, imani thabiti ikikabiliwa na vitendo vya laana, mtu anaweza kuangamia asipotubu na kujirudi. Kwa hiyo imani thabiti ipo, lakini imani hii ikikabiliwa na vitendo vya laana tutakavyoviona hapo, mtu anaweza akaangamia. Unaweza ukaangamia, familia inaweza ikaangamia, ukoo unaweza ukaangamia, hata kijiji kinaweza kaangamia, hata mtaa wenu, watu wasipotubu na kumrudia Mungu. Kwa sasa tunataka tuone ni kwa jinsi gani anaweza akapata nafasi kwetu kwenye maisha na madhara yake yanaweza yakawa nini, na hivyo baada hapo tuone tunamshughulikiaje ili imani thabiti ibaki. Haya, kama umeandika vizuri, twende 1 2 3. Title yetu inasemaje? Usipotubu na kujirudi unaweza ukafanya nini? Ukaangamia. Sasa kwanza tuone nini maana ya laana. Andika hapo maana ya laana. Ni mfululizo wa matukio mabaya ya kufanana fanana yanayowapata wanafamilia. Kwa hiyo laana ni mfululizo wa matukio mabaya ya kufanana fanana yanayowapata wanafamilia. Fungua mabano, andika ndugu wa damu, funga mabano. Yanayowapata wanafamilia, yani ndugu wa damu, kwa wakati mmoja Au kwa nyakati tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, twende kama umekamata vizuri. Laana ni nini? Twende 1 2 3.
Laana ni mfululizo wa matukio mabaya yanayofanana yanayowapata wanafamilia, yaani ndugu wa damu, kwa wakati mmoja au kwa nyakati tofauti.
Sasa nina zawadi, tunaenda sehemu sehemu, tunaanza hapa. Haya, twende hapa. Nini maana ya laana? 1 2 3, twende.
Laana ni mfululizo wa matukio mabaya yanayofanana yanayowapata wanafamilia, yaani ndugu wa damu, kwa wakati mmoja au kwa nyakati tofauti.
Laana ni nini? 1 2 3.
Laana ni mfululizo wa matukio mabaya yanayofanana yanayowapata wanafamilia, yaani ndugu wa damu, kwa wakati mmoja au nyakati tofauti.
Twende kwenye vyanzo vya laana. Andika mfano sasa, mfano wa matukio mabaya haya kufanana fanana. Tuone mfano wake. Kutokuoa au kuolewa kwenye familia. Vijana wako vizuri lakini hawao hiyo. Vifo vya ghafla, vifo vya ghafla, vifo vya ghafla. Taifafanua wakati wake utakapofika. Magonjwa ya kufanana fanana, magonjwa aina fulani. Magonjwa unaweza kufungua mabano pale ukaandika pressure, sukari. Achana na yale umepata kwani, lakini kwenye ukoo wenu nyinyi ni wa pressure. Baba alikuwa pressure imemuua, dada naye pressure, nani pressure, sukari, pressure. Tuko pamoja? Magonjwa hayo. Hata wengine uvimbe, sijui kansa, kansa, vitu kama vile sickle cell, kufa kwa miradi, kuvunjika kwa ndoa, ugumba. Sema ugumba, si mnajua? Sio kidole gumba labda. Ugumba. Tuko pamoja? Ulevi. Ulevi. Ugomvi mpaka kifo, tena ugomvi wa ndugu. Ugomvi wa ndugu mpaka kifo. Kuto kuajiriwa. Licha ya kusoma kwako hauajiriki. Kuto kuajiriwa. Kufungwa gerezani bila sababu ya kweli. Kufungwa gerezani. Kutanyewe mko kifungoni, huyu kesi na hivi na hivi. Fungo tu ukifuatilia hamna kitu. Kudhulumiwa haki. Kwani iko hivyo. Fulani alidhulumiwa shamba, alirushwa. Mwingine karushwa gari. Mwingine karushwa mke. Unaweza kurushwa mke? Hiyo ni mbaya zaidi. Oh. Na mengineyo kama hayo. Amina. Sasa unapoona kwenye familia yenu hayo yanajitokeza tokeza, vifo vya ghafla visivyoelezeka, vina majibu, miradi inakufa na nini na nini, fulani mjomba alikuwa hivi, hata shangazi ilikuwa hivi, lakini mimi naye tena hivi ugonjwa huu hata fulani ulimtoa, haya madeni ilikuwa hivi na huyu na hivyo hivyo. Sasa tuko pamoja? Ukiona hayo yanatokea tokea kwenye familia yenu, hiyo ni dalili tosha kwamba kwenu kuna nini? Na laana. Na hivyo isiposhughulikiwa kisawasawa, inaweza ikakutoa katika imani ya kweli. Amina. Naweza kwenda kwa Kalmanzira kushughulikia madeni. Naweza kwenda kwa Kalmanzira kushughulikia kuoa au kuolewa au kupata watoto. Unatoka kwa Mungu unaenda kwa waganga. Mungu atuhurumie. Haitatokea kwetu kwa jina la Yesu. Amina. Safi. Nasema leo ni shule. Sasa tunaenda namba 2, vyanzo vya laana. Kama tumeshaona laana ni nini, mfano ya laana, familia zenye laana zinakumbwa na vitu gani, hivyo hapo ndo mfano wake. Sasa tunataka tuone vyanzo vya laana. Tunaviandika kwanza, alafu baadaye tutavifafanua vile ambavyo tutapata muda. Kutamkiwa laana kwa kosa ulilolifanya, tutafafanua baadaye. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 aya 20 mpaka 27. Kutamkiwa laana kwa kosa ulilolifanya. Umetenda kosa kweli ukatamkiwa laana.
Mwanzo 9:20 hadi 27. Namba 2, chanzo cha laana. Namba 2, kumwaga damu kwa makusudi, yani mauaji. Kumwaga damu kwa makusudi, mauaji. Mauaji tutafafanua baadaye. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4, soma tu yote kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 12 pale. Kutekeleza kwa makusudi, kutekeleza kwa makusudi vitendo vya ngono iliyokubuhu. Kutekeleza kwa makusudi vitendo vya ngono iliyokubuhu. Kutekeleza kwa makusudi vitendo vya ngono iliyokubuhu. Hapo utaenda kitabu cha Walawi, Walawi 18:1 mpaka 18, Walawi 20 mstari wa 13 mpaka 16, Walawi 20 mstari wa 13 mpaka 16 pale. Lakini vile vile Walawi sura ya 18 aya 23. Walawi 18:23. Kitabu cha Mwanzo sura ya 19 kuanzia aya ya 18 na kuendelea. Amina. Namba ngapi inafuata? Namba 4, kuiga mambo mabaya hususan ya kichawi. Kuiga mambo mabaya hususan ya kichawi. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya ya 9 mpaka ya 12. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya ya 9 mpaka ya 12. Ngapi inafuata? 5. Kufanya dhuluma kubwa. Kufanya dhuluma kubwa, mfano kumrusha mtu mali, ujambazi, dhuluma kubwa, kumtapeli mtu, hayo. Wafalme wa Kwanza sura ya 21. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 aya ya kwanza na kuendelea pale, habari ya Nabothi. Lakini vile vile Kumbukumbu la Torati sura ya 19 aya ya 14. Kumbukumbu la Torati sura ya 19 aya ya 14. Namba 6, matambiko. Matambiko. Tukifanya matambiko yanafungua laana. Matambiko. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 aya 19 mpaka 21. 7. Okay. Kumtegemea mwanadamu badala ya Mungu. Kumtegemea mwanadamu badala ya Mungu. Vile vile Ezekiel 18 mstari wa 2. Namba ngapi inafuata? 8. Uchoyo katika matoleo. Uchoyo katika matoleo kwa Mungu. Uchoyo katika matoleo kwa Mungu. Matoleo pale, sadaka pia unaweza kaweka. Kwa uchoyo katika matoleo kwa Mungu, mfano uchoyo katika matoleo kwa Mungu. Mfano namba 1, kutokulipa zaka au kutokutoa kikamilifu. Usipolipa zaka au ukatoa kiduchu, sivyo Mungu alivyokujalia, hiyo inafungua laana. Malaki 3:6 mpaka 12. Lakini anzia tu Malaki 3:6 mpaka mstari wa 12 pale. Kutokulipa zaka kabisa au kutoa kiduchu, hautoe wenyewe ilivyo. Bei yake sadaka kiduchu, keep change, kumpa Mungu makombo.
Endelea hivyo. Keep change. Kumpa Mungu makombo. Unapopeleka hayo, ujue unatufungulia laana wewe. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Malaki 2:3. Malaki 2:3. Namba ngapi? Ngapi? 9. Kukufuru matakatifu. Kukufuru matakatifu. Kukufuru matakatifu. Mfano Ekaristi Takatifu, kukomunika pasipo mastahili, hiyo inaleta nini? Inaleta laana. Vitendo ambavyo vinaweza vikaleta laana, namba moja tumesema nini? Kutamkiwa nini? Laana. Lakini mtoto akikukosea, mzazi ukakasirika, na wanasema hasa mwanamke, yani mama akasema mode, umesemaje? Mode. Yani akiweka mkono hivyo alau unaweza kaendelea kubishana. Kwa nini mama jamani? Lele akasema mode. Akaanza kupandisha kidogo kidogo. Angalia mkono unakoelekea. Mode. Yani wai. Akikamata nyonyo, hata asipotamka, hali yako ni mbaya. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Ndicho kilichompata mtoto mmojawapo wa Nuhu. Nuhu alikuwa mkulima, si ndio? Akawa na watoto wao fulana watatu. Kale kadogolasi ambako anaitwa Kakanani, baba yake Nuhu alilewa. Alifanyaje? Na alipolewa alilala ndani. Atengeneza mwenyewe divai yake na nini, akanywa akalewa. Sasa zamani zile nguo za ndani zilikuwa bado hazijapatikana. Nikisema za ndani si mnaelewa? Nguo za ndani watoto zinaitwa kaptula au kofia. Sasa ilitosha kabisa kipindi kile, mtu akivaa kanzu hivi inatosha. Kwa bahati mbaya, kwa sababu hizo nguo hazipo na upepo pa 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 ukapiga hivi kala. Sasa dogo walikuwa wanacheza mpira ule chwa, goalkeeper. Sasa mkubwa akapiga tu ikampita. Hivyo pita ingia ndani. Hivyo ingia ndani, dogo akaenda kuchukua nini? Mpira. Yesu ndo goalkeeper. Alipoingia ndani, badala ya kuokota mpira akaona kijiji. Hasa akachangaa kijiji basi na msitu na nini, tuache hiyo. Nuhu alipoamka, anasema alipoelevuka kwenye ulevi wake, Nuhu alimlani yule mtoto. Maana yeye baada ya kuona, unajua alishangaa. Unajua sasa tunategemea ni kichwani, si tunakuwa kichwani. Sasa yule bado mdogo. Sasa imekuwaje tena hii nani jamani? Hebu sema mazingira. Sinatosha jamani. Mazingira. Siwezi kwenda zaidi, mazingira. Maana alijua kama itakuwa kama ni rasta ni huku. Sasa inakuwaje tena? Hey, hii makakaje hii? Alipoelevuka katika ulevi wake alimlaani. Alitenda kosa. Maanake alipoenda kuambia kaka zake, njooni, njooni muone. Njooni nyie hamjawahi kuona mambo haya, njooni. Sasa wale wakubwa wakachukua nguo wakarudi kinyume, wakamsitiri nani? Baba yao. Watoto lazima kuwasitiri wazazi. Hata kama mzazi ametenda kosa namna gani, usisubutu kumtukana au kumdhalilisha baba yako au mama yako. Ni hatari sana, ni mbaya. Amina. Kutokuwajali wazazi ni mbaya. Wengine wako mijini, wazazi wako kijijini kule, yeye yuko huku, akipokea simu ya switi ataongea naye we mpaka inafika usiku, kata kata wewe jamani, kata kata wewe jamani, kata kata wewe kata wewe.
Mpokea mpigie. Kabonyeza. Mama yako unakata, ya baba unakata, ya mjomba unakata mara moja, lakini ya huyu kata, kata wewe. Kata wewe bwana, kata, kata. Dakika 15 nzima kata, kata, kata. Umekuwa kimtamkia mtu laana ambaye ametenda kosa itampata. Ndio maana anasema msilaani, msije na nyie mkafanya nini? Kalaaniwa. Amina. Hiyo namba moja, ukitamkiwa laana. Namba mbili, kumwaga damu. Habari za kutoa mimba hizi jamani. Utoaji wa mimba. Lakini mauaji tu, ulogi, uchawi. Watu wachawi. Jumapili hapa mtaona hapa mbele ya Yesu wa Ekaristi tutafurumiwa wachawi wote walioko Usa River. Yaani mtaiona Jumapili. Baada hapo mtakutana na manyoka tuko yanatembea huko. Waulizeni kule kwa Mrombo kilichotokea. Baada ya kupiga hiyo machatu yakawa yanafugwa yanatoka huko ndani. Sifanye mchezo na kijana wa Nazareti. Ndio Jumapili hapa. Amina. Uchawi huo, ulozi, watu kuloga. Unamuua mtu ili we nini? Ili we nini? Unajiuliza mcha, ili we nini? Yaani mtu anaweza akafunga safari hapa mpaka anaenda kununua uchawi. Hivi wanaweza wakaenda mpaka wapi vile? Sumbawanga, Kigoma, Tanga, Nigeria. Anavuka mpaka na nchi. Unaenda kule, unatumia gharama kubwa. Alafu unakuja kumloga mtu bure. Hivi mwenda mpaka Nigeria umetumia hela kwenda kuleta nini? Alafu unamloga mtu bure. Ni akili yako au ni mende hapo kichwani? Mungu atuhurumie. Tutashughulikia wachawi kwa jina la Yesu. Amina. Tutapiga upofu haya matunguri yao hayatafanya kazi tena. Yes, mkaulize kule Singida kilichotokea pia. Tulipiga hiyo jioni, mtoto anatarajia waruke na ndege yao ile. Kabinti kadogo kako Singida, lakini sio mwenyeji wa Singida. Sasa nisitaje hilo eneo kwa ajili ya amani ya Yerusalemu. Kabinti kadogo, lakini kenyewe ndo kamalikia ka uchawi. Hata tulipofanya ile huduma alifikiri ni utani. Usiku akaenda, washa helikopta, washa na wewe. Washa, washa na wewe, hakuna. Na kwa sababu alikuja kwenye mkutano, alivyoenda kule akaambukiza na upako kule, hata wenzake siku hiyo helikopta zao hazikuruka. Asubuhi ni mtoto, unajua mtoto tena mdogo wa darasa la 6, akaanza kuwasimulia wenzake. Kidogo ilete shida kule nani Singida kule. Nashukuru mratibu wa Charismatic akaipoza. Maana kata ilitakiwa mratibu wa kata alitaka kuitisha mkutano. Maana yule mtoto alishaanza kutaja wale wachawi wale ambao wanarukaga nao. Na akasema ndio ulikuwa jana. Hey, wewe mode, unadhani jana tuliweza kuruka? Ilikuwa twende Bagamoyo jana na Kisarawe. Alafu turudie na Manga. Kutoka Singida. Hiyo ni flight jet. Toka Singida unaitafuta Bagamoyo, kutoka Bagamoyo Kisarawe alafu na Manga. Baada na Manga ndo warudi. Washa mtambo auwashi. Ruka ruka nawe. Sasa akawa kama kamechanganyikiwa kale katoto. Kakaanza kutaja na mama fulani na bibi fulani na bibi fulani. Tena tulitokaga tukaenda mpaka Kibosho, sijui tukafanya nini, na yule ndo tukamchomea pikipiki yake. Akaanza wakasema, "He, ili kongamano mtoto tunaitisha mkutano wa kijiji wa kata zima, utaje hao watu wote." Wewe ingaleta tafrani. Mratibu Kibuzara akasema, jamani acheni. Acheni ya mambo. Kitachimbika hapa kwa jina la Yesu. Amina. Yes. Tumsifu Yesu Kristo. Kuua kwa makusudi, kumwaga damu ni hatari sana. Inaleta nini? Laana. Kaini alifanya hivyo. Alimuua ndugu yake nani? Na Mungu akamwambia, umefanyaje Kaini? Kwa nini? Kwa nini umefanya hivyo? Kama ndugu yako sasa, wewe Mungu, kwani mimi umesikia huyu ni mimi ni mlinzi? Mimi ni KK mpaka unaniuliza ndugu yako yuko wapi? Mimi ni mgambo wake, ananilipa. Yaani unajua anavyomjibu Mungu eh? Mungu anauliza, wewe Kaini, mdogo wako yuko wapi? Sasa Mungu acha hizo bwana. Kwani mimi ni mlinzi wa huyu? Unalipa kwa mshahara upi unaonilipa? Mimi ni KK, ni intelligence officer wake. Mimi ni nani sasa? Sina habari nayo. Ah, una habari? Hujui? Sasa kwa taarifa yako, Damu ya ardhi, tumbo la ardhi lilipopokea tu damu yake, sasa utalaaniwa mpaka na ardhi na mpaka kombe imekuwa kubwa, imekuwa kubwa sasa. Mauaji yanaleta nini? Laana. Tuache tusiache? Acha. Amina. Sasa kumuua, unaweza kumuua mtu kimwili kweli, lakini hata kuua tu unaweza ukamsemea mtu akafukuzwa kazi akafanya nini, ukaleta ugomvi, ukafanya kitu fulani, na ni kama umemuua tu, hiyo unafungua laana. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wale wanaosema oh, laana hamna kuvunja tena, sasa zilishavunjwa sasa sawa. Sasa kama Kaini alilaaniwa na Mungu kwa kuua, haya Yesu kaja akatukomboa msalabani, wewe tena ukaua, kwa hiyo usipate laana kwa sababu Yesu alimaliza msalabani. Ngono iliyokubuhu, ngono iliyokubuhu hiyo inaleta laana. Wanaume kwa wanaume, hiyo ndio ngono iliyo. Wanawake kwa wanawake, hiyo ni ngono iliyo. Au wewe mwenyewe peke yako ni ngono iliyo, au wewe na mnyama ni ngono iliyo. Mtasoma zile nukuu wenyewe kwa wakati wenu, maana muda hatuna. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana nikawapa zile nukuu kwanza. Amina. Hivi hakuna watu wanaume kwa wanaume wanafanyana ngono? Wapo hawapo? Hivi mnajua hata saa hizo wako wanaendelea. Tuko hapa sisi, lakini huko kwenye magesti huko wako saa hizi wanakanyagana wanaume kwa, inaleta nini hiyo? Laana. Na ndio kilichotokea Sodoma na iliteketezwa. Kuna sehemu mbili ambazo ukienda nchi takatifu huko kote hawajui ziko wapi. Moja, bustani ya Eden, haijulikani iko wapi. Wanabaki kuisis mara hapa, wengine sasa wameshasema ndio ilikuwa Olduvai Gorge. Kwa hiyo ilikuwa Tanzania. Olduvai. Wengine yani hawajulikani bustani ya Eden iko wapi. Mungu alifuta kwenye ramani. Ya pili, mji wa Sodoma na uliteketewa kwa moto. Kwa sababu ya hiyo, utasoma pale utaona malaika wa baada ya kutoka kwa Ibrahimu na kumwambia kipindi kama hiki mwakani Sara mkeo atakupatia mtoto, si ndio? Ile Mwanzo sura ya 18 pale na kuendelea. Sasa sura ya 19 ndio wakawa wanaenda sasa. Walikuja kwa mambo mawili. Kwanza, habari njema kwa Abraham ambaye miaka na miaka hawana mtoto, akawakarimu akamwambia kipindi kama hiki Sara atapata mtoto. Kutoka pale wakasema sasa tumfiche huyu bwana, tunaelekea Sodoma na Gomora kwa sababu dhambi za kule zimefika mbele ya uso wa Mungu. Badala ya sadaka dhambi zimefika. Kwa hiyo tunaenda kuteketeza. Ibrahim akasema kule Sodoma si mtoto wa dada ndio yuko kule, Lutu yuko kule, ndio tulitoka wote Uru ya Wakaldayo. Sasa itakuwaje ukiangamiza? Sasa kama je, ule mji una watu labda 10,000 sijui elfu ngapi? Je, ukikuta watu 50 ni wema, utauteketeza mji? Akasema nikikuta wema 50 siteketezi. Akapunguza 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 mpaka akafika, je, watu 10? Anasema hata nikikuta 10 wema nitauspea mji, nitaacha kwa ajili ya hao. Kulikuwa hata 10 hawapo. Aliyekuwepo kule mwema ni mmoja tu, Lutu peke yake. Wakaenda pale, akasema oya Lutu, hebu njoo bwana tuongee. Lutu kutoka, jamani, mbona umati watu wengi namna hiyo? Huu mkutano unakuhusu, njoo. Sasa ni hivi sasa, wewe tumekuspea sababu ni mgeni, lakini bwana tumeona kuna njemba zimekuja hapa tatu, sio mbili, mpya, mali mpya, hebu tunaomba utupe hizo tulale nazo. Sasa kundi lote hili watu wenyewe wawili tu watatu. Lutu akasema jamani, hebu acheni bangi zenu. Yasema wewe fanya haraka. Alafu unajua wazee wengine wamechoka hapa, wametembea muda mrefu. Toa hizo mali. Wazee wataanza nao, si vijana tutamalizia baadaye. Toa hizo mali. Akasema jamani, hebu acheni. Ni hivi, ni mara 10 ni wape watoto wangu wa kike ambao hawajamjua Mungu. Sasa wacha bangi zako, kwani si hatuwaoni? Unavyotuambia kwani si yaani hawana hamna wanawake? Kwani si wanawake hatujaona? Wewe tupe hizo mali bwana. Hasa akakuta wale wakuta wanabishana sasa hivi, tutaanza na wewe Lutu, tumekustahi, tutaanza na wewe. Aya, ugomvi pale. Wale malaika wakatoka, wakamchukua Lutu wakamweka juu, wakawapulizia tu wale wote wakawa vipofu. Sasa hivi Lutu ondoka sasa hivi na mkeo na nani, masharti na vigezo. Wakati tunaenda moto unapowaka usiangalie nini nyuma. Wakakimbia. Sasa unajua katika mwili wa mwanadamu sehemu ya mwisho kuungua huwa ni kichwa.
Kichwa wakati ndo wanamaliza hivi kikapiga nani mama Lutu akageuza ni nini? Oh, kwisha. Mungu atuhurumie. Ulawiti. Hivi unapata nini huku? Yaani unamsaisha Mungu. Uzinzi tu wenyewe kwa njia ya kawaida ni dhambi. Wewe unaenda tena mpaka huku. Jamani. Na imekubuu sasa hivi. Uongo kweli? Yaani imeenea sasa hivi, ni mbaya kabisa. Mbaya. Kwenye mashule huko ni mbaya. Ni mbaya. Hizi shule boarding wavulana hizi tunazo, yaani ni mbaya, hali ni mbaya. Mweleze mtoto wako wazi wazi. Akifaulu kwenda shuleni aende, mwambie mwanangu, ni laana, usituletee laana hapa nyumbani. Ukamvulia mwenzako chupi au ukamvua mvulana mwenzako chupi mkazini, ni laana. Mwambie wazi wazi. Hii mambo ya kuficha ficha sasa hii ndio imefikia mahali. Alafu kuna wengine nao wanaandamana, tunadai haki yetu, tunadai haki yetu, na mabango tunadai haki yetu. Na sasa wanatafuta eti pia ifahamike siku moja, maana wao kuna siku ya mwanamke duniani, siku ya mtoto, sijui siku ya afya, kwani pia siku ya mashoga ifahamike. Jamani, hiyo ni mbaya. Mwambie waziwazi mtoto wako athari ya hiyo. Akifikia umri fulani anakuwa anaita divergence spirit, yani anakuwa na roho ya yani kukengeuka, roho ya kukengeuka. Unaacha zuri, unataka nini? Inakuingia huko kichwani. Na kama ni dereva, unakuta kihaisi kabisa kiko na watu au gari ndefu na ni masafa marefu haya, anakutana tu na kalungu yeye, au mbwa anakatiza, au mbuzi, unakuta kichwani kwake anahangaika kumkopa nani? Mbuzi au kalungu yeye. Bata, nakupa bata, unamkopa bata, unapeleka gari. Hey, unaua watu kwa sababu ya bata. Yaani unamkopa bata. Jamani, inapokuwa haiwezekani kwa meja nani hapo moja, yani hata kama ni mtu mmoja, wewe umebeba wengi, huyu katokea, usije ukahangaika na mabreki ya huku na kule na nini, chakaza huyo mmoja, amua ponya wengi. Sasa maamuzi ya namna hiyo, maana inaweza kawa ni levi moja likuja huku likawa linakojoa, amekojoa ni kwenye kona, wewe hujui. Baada ya hapo wewe umezikoki huko 120, jamaa ndo anakojoa hapo. Kamaliza huyo anaingia barabarani. Mabreka, yani chakaza huyo. Sasa ukiwa unalawitiwa hiyo haipo. Yaani kwako wewe unamthamini huyu mlevi, unaacha hawa 60, 70 ngapi uliobeba kwenye gari. Mungu atuhurumie. Ni hatari sana. Ikisha kuingia hiyo, hata mama yako akilala unataka umwingilie. Mtoto naye utataka, ni divergence spirit, ni hatari. Inaleta nini? Lakini athari kwa wewe mwenyewe. Baada ya umri fulani, kwa kawaida, si unajua mtoto mdogo kuna umri fulani mkono unatetemeka, si ndio? Hawezi kuweka, ni makuzi, anaenda baadaye na umri wetu hivyo hivyo tunaenda, tukifikia uzee umri fulani, kuna mwingine unatetemeka, ni hali ya kawaida. Tuko pamoja? Kuna wengine ni ugonjwa ndio ule wa kurithi kwenye familia yao, wao wanatetemeka. Tuko pamoja? Lakini kuna mwingine unakuwa na hiyo wobbling kwa sababu ya hiyo ulawiti. Maana unasheki hivi. Kwa sababu ya hiyo ni mbaya sana. Lakini baadaye inaleta athari ya kusahau. Ni kubwa mno, unakuwa msahaulifu mbaya. Ndio kama yule mzee kaletewa nguo za ndani avae, sasa kachoka kaiweka hapo, kajua kishavaa, anapanda kwenye ice. Nazo 12 kama hizi zipi? Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Spirit kusahau. Yaani mtu anaondoka anafika mpaka sisi hii gari amepaki pale, wanatoka misa anaenda mpaka nyumbani. Sasa mke anamsema, vipi imekuwaje nini? Gari iko wapi?
Anarudi tena mpaka huko. Sasa si bora uliacha kanisani, ingekuwa mtaani. Mungu atuhurumie. Kusahau inaleta hiyo. Lakini pia athari nyingine sasa, inabidi uvae pampers. Na wamewaletea pampers zao, wanazo. Kuna maduka special ya hizo pampers. Manake zile huwezi kucheka. Yaani hapa ni kuchekesha sasa. Subutu yako. Ucheke hivyo. Ukifanya na kunako pwa umeshaachia huko. Wewe unakuta mtu kama kucheka unamsika si anabana. Ya nini? Ya nini? Na wengine walivyobangi anamlazimisha hata mke wake. Usikubali. Usikubali. Na hiyo ni zero tolerance kwenye marriage. Kama mwanaume ana tabia hiyo na umemchoka, labda mwenyewe uvumilie, na umemchoka, ukija hiyo wala talaka yaani haisubiriwi. Hiyo ni automatic. Yaani haizungushi hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mbaya ngono iliyokubuhu. Amina. Tuache tusiache kabisa, ni kumkosoa Mungu. Unamkosoa Mungu. Alivyoumba Mungu, hizo mbegu za mwanaume zina sehemu yake. Sasa ukiziingiza huko wewe, kinachotokea ndani kule ya rectum, kuna muscles. Hii nyama nyekundu ya hapa rectum. Ndani kule ule utumbo unaokuja unaoleta nani uchafu wa ndani, si ndio? Kwenda una zile valve ndio inabana hivi, inabana. Sasa wewe ukamwingilia huyu, unapoachia hizo mbegu zikiunganika na ule uchafu wa ndani zinatengeneza bakteria. Wale bakteria wanaingia kwenye ile nyama nyekundu ya ndani ile, kama hii nani, wanaingia kule ndani. Sasa wakikaa kule, wakianza kupekecha pekecha, wanasalimiana, ase vipi, mmeamkaje huko? Hasalama, maziwa yamepatikana wapi? Noma kabisa, chai ni ya rangi tu. Wale wadudu wanapo nani vile, huyu anajisikia yani anaweza takachanganyikiwa, yani haiwezekani, kwa sababu sasa lazima hawezi kujikuna, lazima upate kikunio. Sasa ndo hicho. Kwa lazima akaonge hii ili sasa ni nani sasa unafanyaje? Na hiyo usagaji wenyewe kwa wenyewe iko sasa huko. Umeshakuwa kwa wenzetu. Mabinti hawataki kuolewa. Kwa hiyo mmoja ni mwanaume, mmoja ni mwanamke. Kocho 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 kocho. Na ameenda huko. Waambieni watoto wenu kule mashuleni wasifanye vitendo kama hivi. Kwenye shule za kanisa tukiwagundua hao ni dismissal case, tunawafukuza kabisa. Wacha konoto korocho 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 korocho. Hii mikono na hizi kucha ni za kupaka rangi, sio za kwenda huko mahali. Mtoto wa dada na kaka, jamani, hao ni mabinamu, si ndio? Haitakiwi. Na hapo mwa ungalifu sana wazazi. Licha tu ya watoto wenyewe kwa wenyewe, mtu na dada yake pale ndani. Ukishaona vitoto waambie huyu ni mdogo wako, huyu ni dada yako. Mkifanya hivyo vitendo mnaleta laana. Mungu atuhurumie. Mtaleta laana nyinyi. Acheni hivyo vitendo, msifanye, waambie. Usiseme hey, jamani Modena nani na nani na Joni wanapendana. Wamekuja. Maana mwingine mtoto wewe ndio shanga tu na ni yule katoka kule kwa kaka yako kaja huku. Wao wetu wanasoma pamoja. Wanapendana kweli na nini na nani. We. Baya zaidi siku hizi na nyimbo zenu hizi mnazoziweka kwenye TV. Hey. Wakikaa hapo wakianza kufungulia, Mkristo ushike moyo. Nyimbo hizo zenyewe zinahamasisha. Nyimbo za zamani bwana. Nilikwenda kwa mjomba, nilikutana na binamu yangu, na kwa kweli tulipendana, wazazi wetu walitukatalia tusioane, ati kwa sababu yeye ni mtoto wa mjomba, hivyo ilikuwa vigumu kwetu kufunga ndoa. Wazazi ninasema nasononeka, kwa vile msichana nilimpenda. Utampata wako mwingine pia utampenda. Mtoto wa mjomba kuoana si vizuri. Hizo ndio nyimbo hizo. Ukifungua huo wakati bora mmeendelea ukasikia wimbo utaendelea. Sasa siku hizi yo me yeah yeah blue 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 me yeah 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 ma blue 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 blue, kiti cha blue, sketi ya blue, pen ya blue, blue blue blue.
Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Ngono iliyokubuu. Sisi bado tuko nao katika wenzetu huko nje tayari wameshafika mwanadamu na mnyama. Na ndio maana Walawi imezuia pale. Asionekane mtu anayesimama nyuma ya mnyama. Anayesimama nyuma maana ni mwanaume kamweka mnyama mbele. Asionekane mtu anayesimama mbele ya mnyama. Maana nini? Mwanamke unakuwa mbele, mnyama kuigaiga tu. Wenzetu kule kuna mbwa ambao ni special kwa ajili ya ngono. Mbwa kwa ajili ya ngono na inafahamika. Kwa mkuta mdada hataki kuoa au hataki kuolewa. Jioni yuko na kambwa kake jogging. Wanajogi huko ameweka na muziki wake na niona akimbia. Ukimcheki kumbe jamaa ndo popi wake huyo, ndo dume lake. Anachunga mali kwa nyuma. Na wewe naye unaiga. Mnyama, mbwa, mbwa. Yesu na Maria. Waambie watoto maana wataenda huko nje. Wataenda kusoma nje, wataenda hawa. Na ndio maana wenzetu wameanzisha habari ya girlfriend na boyfriend, rafiki tangu chekechea. Tangu chekechea vitoto wanavihamasisha kawe na rafiki yake wa kike wa kiume. Lakini wameambia hapana, ngojeni mpaka miaka 18. Na hilo wamelishikilia sana. Maana wasipofanya hivi, mmoja anasema daddy, tomorrow I want to bring my boyfriend. I said, hey, haya. Lakini wazazi pressure inapanda, pressure maana hawajui. Unasikia kaleta mbwa. Sasa ndio huyu boyfriend wangu. Na usiniingilie ngono iliyokubwa. Mungu atuhurumie. Namba ngapi inafuata? Namba 4 nini? Kuiga mambo mabaya. Tunamalizia hapo, tuingie kwenye maombi nyingine tutamalizia kesho. Amina. Kuiga mambo mabaya. Jamani, tujifunze mambo mazuri. Wewe kabisa katika akili yako ya kawaida unajua kabisa jambo hili si sahihi na unaliiga. Iwe nini? Yaani useme. Yaani, unajua mimi mpaka wakati mwingine nauliza. Hivi unakuta jamaa kajichora litatu la chatu. Sio kitu gani? Hivi na kuna sister moja ni nani? Ni nurse pale Mount. Sasa yuko kitengo cha ukunga kuzalisha. Siku ameenda, kumbe inatakiwa nguo zile unatoa na nini kwenye mzani anapopima sijui. Sasa kwa nini? Akarudi mbio. Akasema hapana jamani, naomba wengine waende. Kamuona yule dada alivyosimama, kajichora chatu, tatu ya chatu, afu kichwa kinaangalia huko. Na unajua kuchora wengine. Unaiga. Na vijana wetu wanaiga tu, nachora chora mavitu ya ovyo ovyo. Sichukua daftari. Sisi zamani tulikuwa tunajichora, tuna zamani ramani ya Tanzania. Hata leo ukiniambia naipiga tu chap. Dar es Salaam hiyo. Maliza. Kule naendeleza shwa. Maana hapa najua Kongo, amini ni Rwanda na Burundi. Nikishika chap Ziwa Tanganyika tayari chap naunganisha kwa tayari. Unaanza kupiga ramani ya Afrika, unapiga tu hivi tap, unajua huku na nini. Ndio hivyo tu kwenda tu. Yeye mnachora makitu kwenye mwili. Yaani Mungu aliyekupa huo mwili uwe hivi, wewe unamkosoa. Unajua ni bendera. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani haujui kwamba unaivaa ile roho ya hicho kitu. Mungu atuhurumie. Unachora bastola na bado ni mzazi. Ndio maana mtoto anakuomba sema, tunaenda mahali fulani jana mtoto sema, naomba niletee bastola. Dada yake anaomba chocolate, anaomba bastola. Yesu wangu. Tunaigaiga tu vitu visivyofaa. Ya kazi gani? Wengine wanamkosoa Mungu kwa sababu tu anataka. Sasa unaiga nini? Huyu unamjua kabisa alivyokuwa ni hivi. Leo Yesu na Maria kaongeza. Eti nimejiongeza dada. Anataka na yeye akitembea ndio ile akamwambia jana 50 50 100 50 50. Kila mmoja ni mzuri kwa jinsi yake, kwa taarifa yako. Yaani Mungu hajakosea. Wewe usitamani mradi uko hivi na mimi hakuna. Yaani ulivyo hivyo, kuna jamaa ndo atakufia hivyo hivyo, hata lala usingizi kwa ajili yako. Kuna mwingine anasema hivi mguu kama spoku ya baiskeli. Kuna jamaa ndo anafifia hivyo, hata kama nichelewa ndio hivyo hivyo, anataka kuolea hivyo. Kuna mwingine anataka chupa ya bia, sawa.
Unahangaika unahangaika, mnaigaga vitu vya ovyo ovyo tu. No way. Mungu atuhurumie. Ndio hiyo Kumbukumbu la Torati sura 18 amesema pale, mkishaingia katika nchi ya wapayo Bwana. Anawaeleza wana wa Israeli sasa, mmetoka utumwani, mko jangwani, karibu mtaingia nchi ya Israeli, ile Kanaani niliyowaahidia. Sasa mkishaingia kule, msijifunze mila na desturi za watu wa kule, hizo si nzuri. Ndio maana nyinyi nimewachagua taifa teule, ili kutoka ninyi watu wajifunze mimi Mungu wa kweli nataka nini. Amina. Akawaambia huko mnakoenda kuna watu wachawi, kuna watu washirikina, kuna watu wasihiri, kuna walozi, kuna wanaologa kwa kutugia mafundo sijui. Msijifunze hiyo, msijifunze hiyo, mimi sitaki matambiko. Tutaiona hiyo kesho. Msijifunze hayo. Kwa hiyo usijifunze kitu ambacho kwenu au katika hali ya kawaida si kizuri. Usijifunze. Mnahangaika hangaika nini? Mpaka watu na sasa, Mungu wangu atarudi chuoni, atarudi rudije sasa? Maana sasa hivi ukimpata mtoto anaenda kusoma nje, kuna yote mali sawa, lakini una hofu kama nini, atarudi na kitu gani? Akatoboa mpaka ulio haya kitu toboa huku ni kitu gani jamani? Yeah, msijifunze tena mahali wao ni kuloga, ndio jambo lao la kawaida. Kabambe, shika ile nani habari ya kufunga mafundo tumalize hapo. Mpeni kabambe mtandio. Nani ana mtandio? Shika huo mtandio hapo. Tumalizie hiyo. Anasema asionekane kwenu alogae kwa kupiga mafundo. Mungu amezuia. Mungu anajua kuna uchawi. Asionekane kwenu alogae kwa kupiga nini? Mafundo. Uchawi wa kupiga mafundo ukoje? Mtu ana lazima apate kitu fulani kwako, aidha nywele, tuko pamoja, ukucha, tuko pamoja, au kope, au damu, au picha, chochote kile anatafuta, lazima apate kitu fulani kutoka kwako. Yeye mnafurahia tu, jamani, naomba tupige selfie. Na umekatwa, haya mwana selfie Wewe unafurahia selfie Kumbe mwenzako anataka picha yako. Wengine nguo huko Uswahilini unaweza kakaa umeandika nguo yako ya ndani, unakuja baadaye huioni iko wapi. Tafuta tafuta, kama kuna mahali moja mpaka mama akasema, wewe mwanangu, nguo zangu iko wapi? Mwanangu ataniambia nguo yangu ya ndani iko wapi? Mimi nikasema mama, sija, nitakupiga. Mwanangu niambia, wewe umepeleka wapi wewe? Mama anakasirika kwa sababu nguo yake ni mpya. Alinunua mpya kabisa. Sema kabla ya kuvaa lau niifue. Akaweka pale. Ha! Mwenzake wakapita naye. Sasa akafikiri ni nani? Mmoja ka usigeli ka watu. Lete nguo iko wapi nguo? Sema haki ya Mungu mama, hata baba anajuaga mimi huwa sinaga hizo nguo. Tuache hiyo. Sasa baba anajuaje? Turudi kwenye topic yetu. Asionekane kwenu alogae kwa kupiga mafundo. Anapochukua unywele wako, labda aliupata saluni. Anapochukua nguo yako, sehemu ya nguo, labda alianua kwenye kamba. Anapokosa kabisa, anachukua mchanga pale ulipokanyaga akachukua. Tuko pamoja? Ukucha labda. Na siku hizi kupata kucha ni rahisi tu. Maana mmeingia uvivu siku hizi, mpaka kucha mnakatwa, mnapakwa. Kwa unakuta unakaa hivi mama kabisa, mdada ulivyo. Bora ungekuwa rangi yangu. Unampa kijana akate kucha. Alafu umevaa kina nini kinaishia hapo. Alafu nakaa na wewe mbona unanitaka kwa? Ah, samani auntie. Hebu naomba uheshimu mipaka. Ndio mwaya. Atachukua kucha. Sasa anapochukua hiyo ndio anasema labda wewe wamekufanyia send off. Ha, hii fulani anauliwa. Fulani anauliwa. Sema, ha. Yaani kwa hiyo hapa kijijini tulibaki wawili ndio nabaki peke yangu. Navuruga hiyo. Navuruga hiyo ndoa. Anahangaika jamani, selfie akakosa. Nguo yako nani? Sasa akapata chochote wewe uliofanyia send off, ndio unangoja tu wiki ijayo Bongo. Harusi Bongo. Umeagwa hapa Ngarasero. Haya ye kuolewa, tarudi nyumbani kutembea, kwaheri baba na mama kuona na majaliwa. Majaliwa tutaona.
Tutaona, labda sijatoka mahali fulani mimi. Anachukua picha yako, anaenda sasa kwa mganga, kishampa hela pale pap. Msijifunze kuloga kwa kupiga mafundo. Mungu amezuia hiyo. Wengine wanafanya, nyinyi msijifunze. Mwambie mwenzako usijifunze tabia mbaya. Haya, fundo la kwanza anafunga hapa sasa. Anasema kama ambavyo ninavyofunga fundo hili na hii picha ya Mode, ndivyo ninavyomfunga. Hiyo harusi haitafanyika, atabakia hiyo send off aliyokuwa naye. Ninamfunga hata Dar es Salaam hata kwenda. Hiyo ni uchawi wa mafundo. Anaenda hajaisha. Na tena wanajitia kuwa kwao na magari na nini na nini, na babaka anunua lingine. Kama ninavyofunga fundo hili ndivyo ninavyofunga na hilo shamba lao na hiyo mifugo na hiyo sijui kitu gani, hilo gari wanaotaka kulinunua kuanzia leo litakuwa juu ya jiwe, halitaendelea na lifunga. Labda wewe uliolewa, anafunga tumbo lako usizae. Kama ninavyofunga fundo hili na chupi yake, ndivyo ninavyofunga tumbo lake. Piga huwa garagaza, hata kaa abebe mimba, na akipata mimba watoto tafia tumboni, hata zaa. Wa mafundo hajamaliza, anafunga lingine. Kama ninavyofunga fundo hili ndivyo ninavyofunga na kampuni yao, haitakaa iinuke, huo mradi wake wa kuku sijui wa ng'ombe, yote isambaratike na ife. Mungu amesema asionekane kwenu alogae kwa kupiga mafundo. Usijifunze, hiyo ni mbaya. Amina. Lakini habari njema ni kwamba kongamano hili la imani Katoliki hili linaenda kufungua mafundo yote kwa jina la Yesu. Yote yanaenda kufunguka. Amina. Kama ambavyo nguo inavyofunguliwa ndivyo watoto wenu wanavyofunguliwa mashuleni. Mtasoma mpaka Ulaya na mtarudi hapa, hamtaiga tabia mbaya za Ulaya. Kama tunavyofungua ndivyo tunavyofungua mafundo ya wamama ambao walisema hawatazaa. Mtazaa kwa jina la Yesu. Tena mapacha tukapate mapade na masista. Amina. Kama tunavyofungua ndivyo tunavyofungua na miradi yenu. Kampuni zilizokufa, miradi iliyokufa, Yesu amekuja anaenda kuifufua yote kwa jina lake mwenyewe. Amina. Na afya zenu mlizofungwa nazo Mungu anaenda kuzifungua. Amesema katika Yeremia 30:17 amesema nitawarudishia afya na kuwaponya na majeraha yenu. Yesu amekuja. Jumapili Yesu wa Ekaristi hapa, na kuanzia leo majeraha yanaenda kuponywa, afya zinaenda kurudishwa kwa jina la Yesu. Amina. Amina, mkawe huru. Amina. Haya, yote 9:10, mwambie mwenzako sadaka. Mgeukie mwambie sadaka. Zile bahasha ziletwe tafadhali ili tuzibariki. Sema, e Mungu Baba Mwenyezi, ni kweli kabisa pale msalabani Bwana Yesu alimaliza yote, akasema imekwisha, imekwisha. Ni kweli kabisa, wala sipingi, lakini muovu halali anaendelea kutufuata ili aturudishe tena, na ndiyo maana mimi niko hapa kwa niaba ya familia yangu, ili kwa vitendo vile vinavyoleta laana tena vipate kuvunjwa.
Sadaka yangu kwako Mungu, ni moyo mnyofu uliopondeka. Tazama wapendezwa na
Wapendezwa ya moyo
nawe wanijua
Ukishashika unatoka unampa nafasi mwenzako.
Nioshe kabisa na
Ukishashika unatoka unampa nafasi mwingine.
kinywa changu kitanena sifa zako. Maana wewe Bwana hupendezwi na dhabihu za kuteketezwa, kama sivyo mimi ningalikutolea. Yangu kwako, Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu
Asante kwaya.
sifa zako.
Sasa tunabariki bahasha. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Mungu mwenyezi wa milele, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, neno lako laweza kubariki kila kitu. Nikusihi kwa wako ubariki na kutakasa bahasha hizi zipate kuwa sakramenti na hivyo kuwapatia wanao neema ya msaada, kama neno lako lisomekavyo kutoka Isaya 60:11, nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa, nao wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Likatimie neno hilo kwa wanao hawa kama binafsi, lakini pia kama familia. Ee Mungu Baba Mwenyezi, kwa huruma yako kuu na kwa maombezi ya Mtakatifu Karoli Lwanga, tunakuomba ukapokee sadaka itakayowekwa ndani ya bahasha hii iliyo nono, ili malango ya wanao hawa, malango ya afya, ya uchumi, ya mahusiano, ya elimu na hata ya maendeleo yawe wazi daima, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase na dhambi zangu, hasa zinazoleta laana, dhambi kubwa, ndogo, za mauti na zile nilizotenda kutokana na mazingira. Mungu nihurumie, Mungu nisamehe. Wasamehe wenzi wa ndoa, mume, mke, watoto. Bwana wasamehe. Msamehe baba yangu, samehe mama yangu, samehe na sisi sote. Wasamehe babu na bibi waliomzaa baba, waliomzaa mama, na ndugu wote wa baba na ndugu wote wa mama. Bwana uwasamehe. Samehe familia yetu, ukoo wetu, wakwe zetu. Samehe kila mmoja, ndugu, jamaa, marafiki, majirani, walimu, wanafunzi, wafanyakazi wenzangu, wanajumuiya na wote naohusiana nao kwa undugu wa damu na kijamii. Bwana utusamehe, maana wewe ukihesabu maovu yetu nani atasimama? Lakini kwako kuna msamaha na wingi wa huruma. Nami na familia yangu tunaukimbilia msamaha huo, kwa maana naiona wazi wazi dhambi yangu, nimekutenda dhambi we Mungu wangu, na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki kila unaponena na kuwa safi utoapo hukumu zako, hata kama niliumbwa katika hali ya uovu, au labda mama alinichukua mimba hatiani, naomba toba na msamaha.
E Bwana Yesu, pale msalabani ulichoma ubavu kwa mkuki, ikatoka damu na maji. Naomba hayo maji yanioshe kuanzia utosi mpaka unyayo wangu, mimi na familia yangu na miradi yangu, na kisha unitakatifuze kwa damu yako takatifu iliyomwagika msalabani, kuanzia utosi mpaka unyayo. E Bwana, ukishanisamehe uniweke katika mazingira ya kuondolewa laana, balaa, mikosi, mauti, kifo, ugonjwa, kukataliwa, kutokufanikiwa. E Yesu, najiachia mikononi mwako. Niko tayari, niko tayari, niko tayari kupokea ulichokusudia siku ya leo kwangu na familia yangu. Amina. Basi jiachie tu kwa wimbo huu.
Liweza, tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Kuna neno je, kuna neno
Unayoipitia wewe mwenyewe.
Yes, Lord.
Saa ingine tunaweza tukataja tusiguse unakopita.
Yes, yes.
Wewe mwenyewe unajua mahali unapita.
Yuko tayari kukuangalia.
Unajua mahali umekwama kwenye familia yako.
Yuko tayari kukuangalia.
Unajua mahali umekwama kwenye ndoa yako.
Anaangalia mwenyewe.
Unajua mahali watoto wako wamekwama.
Anaangalia mwenyewe.
Mweleze wewe mwenyewe.
Mwonyeshe.
Mweleze wewe mwenyewe.
Mwonyeshe. Angalia Bwana.
Mweleze wewe mwenyewe.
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 Angalia Bwana.
Mpazie sauti yako.
Angalia tumaini la mtoto wako.
Usinyamaze kimya.
Angalia tumaini la mwanao.
Usinyamaze kimya.
Angalia tumaini la mwanao.
Usinyamaze kimya. Wewe mweleze.
Angalia Yes.
Mweleze wewe mwenyewe.
Angalia Bwana.
Unajua mahali mmekwama kwenye ukoo.
Angalia Bwana.
Unajua mahali mmekwama kwenye familia.
Hujawahi kushindwa. Hujawahi kushindwa.
Mweleze wewe mwenyewe, maana anakusikia.
Hujawahi kushindwa.
Mweleze, maana anakuangalia sasa hivi.
Hujawahi kushindwa.
Maana anakuangalia sasa hivi.
Angalia Bwana.
Anakuangalia sasa hivi.
Angalia Bwana.
Mweleze wewe mwenyewe mahali umekwama, mahali watoto wako wamekwama.
Angalia Bwana. Angalia Bwana. Yes, Lord.
Mweleze wewe mwenyewe roho zinazowasumbua.
Anataka kusikia kutoka kwako.
Ndio,
Mwambie tu, mwambie tu, mwambie tu, mwambie tu, mwambie tu.
ndio, mweleze, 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 mweleze jioni ya mweleze tu, mweleze tu, maana yuko hapa, mweleze, maana yuko hapa, wewe mweleze, mweleze sahihi.
Yeye anacheki kila eneo, anacheki kila pande, anaangalia mazingira yote. Angalia Bwana, angalia mzigo wake, angalia kile ambacho kimekaa moyoni, angalia kile ambacho kimemlemea, angalia Mungu wa Israeli, angalia ambayo imeleta changamoto kubwa, angalia kile ambacho Bwana kinamnyima usingizi, angalia kile ambacho kila anapokumbuka anakosa amani.
Ndiyo, mwite Yesu, mweleze tu, mweleze. Ndiyo, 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 mweleze tu, mweleze tu, mweleze tu, mweleze tu Yesu, mweleze kwa kinywa chako, mweleze kwa kinywa chako.
Angalia Bwana, angalia Bwana. Bwana ameona, Bwana ameona, anasema hakika nimeona mateso ya watu wangu, nami nimesikia kilio chao, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao.
Ndiyo, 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 amesikia, amesikia Yesu, amesikia.
Mungu angalia, angalia Bwana, angalia.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Anapoona anachukua, anapoona anachukua, anapoona anachukua, hakuachi uangamie, anachukua, anachukua, anachukua.
Mpazie sauti, mpazie tu sauti yako, mpazie tu sauti yako, mpazie tu sauti yako, ndiyo, mpazie tu sauti.
Yabebe Bwana, yabebe Bwana. Angalia machozi ya mwanao, angalia machozi.
Kamba za kifo, sema ee jeneza, ee kaburi la mateso, la magonjwa, la mafarakano, la uchumi, ee kamba, kwa jina la Yesu funguka.
Yes, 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 zinafunguka, zinafunguka.
Yes, yes, yes,
Ilo kaburi, ilo kaburi linakutapika, linakutapika.
yes, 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 yes.
Hapo alipokuzika wanakutapika, wanakutapika. Unatoka nje, unaruka nje, unaruka nje, unaruka nje.
Toka, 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 toka.
Hapo alipofungia kwenye ile bwawa, kwenye huo mti, unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa.
Yes, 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 yes,
Funguka moja kwa moja, funguka moja kwa moja, funguka, funguka.
yes, yes. Wachiwe huru. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord.
Pokea uhuru wa kutosha.
Thank you, Lord.
Amani iliyopotea irudi.
Yes.
Pokea uhuru wa kutosha, pokea uhuru wa kutosha, pokea uhuru wa kutosha ndani ya kizazi chote.
Thank you, Lord. Amina. Amina. Amina.
Amani yani kurudi, amani irudi tena, ule amani irudi tena, ile furaha irejee tena.
Amina. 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 Amina.
Pokea ile furaha, ile amani irudi tena, ile upendo urudi tena, urudi tena.
Amina. Amina. Pokea, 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 pokea.
Pokea ile upendo, pokea ile amani, pokea baraka ya afya, baraka ya afya, baraka ya afya, kila kona, kila eneo, maisha mapya, afya kamili na utendaji kamili.
Pokea, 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 pokea maisha mapya.
Pokea. Asante, mwambie asante baba yangu, mwambie asante, mwambie asante, anavyohudumia mpaka kule nyumbani. Mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, oh, mwambie asante, oh, mwambie asante. Amefanya, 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 amefanya. Amini tu amefanya, amini tu amefanya. Mwambie asante, amini amefanya, amini amefanya. Ukiweza mshangilie, ukiweza mshangilie, ukiweza mshangilie. Tangaza ushindi wako, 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 tangaza ushindi wako kwa jina la Yesu.
Amina. Bwana awe nanyi. Tuombe. Mungu Mwenyezi wa milele, hakika laana ikikaa kwenye lango letu la imani tutataabika. Ni mpaka we Mungu uingilie kati kwa kugusa fahamu zetu, tutamani kutoka huko, sababu laana inaleta mauti, inaleta kifo cha kila aina, cha kimwili, cha kiuchumi, cha kimahusiano, hata cha mifugo, cha mashamba, cha biashara, hata cha elimu na cha ndoa. Laana ni mbaya sana. Basi nikusihi kwa moyo wako, maeneo haya tuliyopita leo, nao wanapoenda, wanapoondoka mahali hapa, shaa tayari ni kishindo cha wakoma cha kufukuza jeshi la Washami ambaye ni laana, iondoke kabisa ili tuwe huru. Wajalie wafike vyema nyumbani, walale katika viganja vya mikono yako, wakiota ndoto za laika na ushindi na utakatifu, na kesho waamke kwa uchangamfu kuziimba sifa zako, ili wewe Mungu wetu uzidi kutukuzwa nasi tupate wokovu. Unaishi na kutawala daima na milele. Awalinde, awabariki, awajalie yote mema Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na kukaa na amani ya Kristo.